Lakini tegemeo kubwa kwa Chadema ambapo watu wameamka, na kwa sababu sisi ni wakulima, serikali hii inatuchezea kama wakulima. Lazima tuonyeshe kwamba sisi ni nani? Ni wakulima tunaolisha nchi hii. Sasa kama tunalisha nchi hii, lazima tuheshimiwe, na kuwaonyesha hiyo ni lazima tuwaonyeshe kwenye sanduku la pili la kura. Jambo la tatu nataka kuzungumza ni juu ya mpaka hapa wa Tunduma. Amezungumza kwa sehemu Mheshimiwa Mwakajoka. Mpaka huu wa Tunduma, 75% ya bidhaa zinazotoka bandari ya Dar es Salaam kwenda kusini huku SADC zinategemea mpaka wa Tunduma. Kwa siku matenki ya mafuta kupita hapa Tunduma yanapita matenki 120 yanayobeba mafuta kwa siku, na yanayobeba mizigo ya kawaida yana makontena yanapita 80. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba kama mpaka huu ukiboreshwa inaweza ikawa ni habu kubwa ya kuinua uchumi mkubwa wa watu wa Tunduma, Songwe na Tanzania kwa ujumla. Kwa mwaka mpaka huu, kwa takwimu za hivi karibuni, zinapatikana bilioni 264, na kama mazingira yangeboreshwa kungekuwepo na watu wanaofikiri kidogo. Niliwahi kusema wenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia ile ile huku nategemea matokeo tofauti. Kama wangekuwepo watu wanaopanua kidogo ubongo, mpaka huu ukiboreshwa miundombinu, kwa siku tuna uwezo wa kupitisha tenki 210 hapo, na kwa siku tuna uwezo wa kupitisha gari za mizigo ya kawaida 240, ambayo hiyo ingekuza kipato, na kwa mwaka zinapatikana kama nilivyosema bilioni 264, 264. Na tukiboresha mazingira, maana yake tutapata mapato zaidi. Ninaitaka serikali ili wananchi wa Tunduma waweze kunufaika na hayo, kwanza waboreshe barabara zingine za mitaani za Tunduma, lakini la pili, ule mpango wa kutengeneza barabara 4 kutoka hapa mpaka Mpemba na baadaye mpaka kule Igawa ufanyike mara moja, kwa sababu hiki ni chanzo muhimu cha mapato. Lakini vile vile ile ring road, barabara za mzunguko, ni lazima Waziri Mbarawa usiwe mzigo kwa serikali, umepewa kazi hiyo kuwasaidia wananchi. Nitatema ule mfupa, nitakimbilia nini? Mnofu wetu sisi kama Chadema ni kuwa na weledi ya kufanya siasa, sera zetu zenye mashiko, kuunganisha watu badala ya kutawanya, kuangalia maono yetu yakoje, sera zetu ni zipi, kwa nini tunataka Chadema iondoke, sio shamra shamra ambazo hazina hoja. Tukabiliane na Chama cha Mapinduzi kwa hoja, hoja zenye mashiko, sio kwa misuli ya ngumi. Duniani sasa hivi watu hawapambani kwa misuli ya mwili. Duniani watu sasa hivi wanapambana kwa misuli ya akili. Tuboreshe akili, tuwe na vijana walio imara, watu wanaofikiri, tuwe na wabunge walio imara. Na ndio maana tulipokuwa bungeni sisi tulikuwa tunajenga hoja. Amezungumza Mwakajoka na rafiki zangu hapa. Tulikuwa tukijenga hoja, wanaacha kusoma magazeti. Tulikuwa tukijenga hoja kwa sababu hoja zetu zilikuwa ni hoja ambazo zinakolea mno. Mimi kama kiongozi wa taasisi kubwa ya Chadema, chama kikuu cha upinzani, haya unayoyasema ni kwa mamlaka gani na kwa sheria gani ya nchi hii maagizo unayotoa? Usiogope kukabili, kuvunja sheria. Wewe ni kiongozi. Hii ni taasisi iliyosajiliwa. Mimi hapa ni mwenyekiti wa kanda. Ukitokea shida siogopi kwenda kumuona mkuu wa mkoa. Sitaogopa kumuona waziri yoyote. Sitaogopa, naenda namwambia unafanya haya kwa mujibu wa sheria gani? This is our country. Hii ni nchi yetu. Asiwepo mtu yoyote wa kufanya nini? Ndio, hii ni taasisi ipo kwa mujibu wa sheria. Tuna wafuasi, ni wanachama, tuko hapa kulinda maslahi yao, na hiki chama ni sauti ya wasiokuwa na sauti, na ndio maana tunapita hapa.
Tunaenda pamoja? Kama ujumbe huo ni unamhusu mkuu mwenyekiti wa mkoa, unamhusu mwenyekiti wa wilaya, unamhusu vile vile mwenyekiti wa kata. Sio unakuja unalialia hapo eti mtendaji wa kata anatuonea, anafanya nini? Umechukua hatua gani kama mwenyekiti wa kata? Hatutachukua madaraka kwenye nchi hii. Kule Iringa tunasema kama tuna viongozi mwenyengo mwenyengo, watu ambao hawajiamini, watu ambao hawana taarifa za kutosha. Kiongozi maana yake una influence. Tumezungumza Makajoka na wabunge wenzangu hapa, ujasiri, lakini sio ujasiri wa kijinga. Ujasiri unakuwa na taarifa za kutosha. Wewe kama mwanasiasa, nimesema mahali pengine, ukiwa kijana wa Chadema, tunataka mwenyekiti wa vijana Tunduma awe bora kuliko mwenyekiti wa CCM hapo Tunduma. Hicho chama cha siasa kinakuwa hakina maana. Kwa hiyo pamoja na mambo mengi ambayo katibu amezungumza ya kukikuza chama chetu, ya kuwa organized na kujipanga vizuri kama timu, kama chama chetu hakitasema shida za wananchi, chama chetu kuwepo kwake kunakuwa hakuna maana. Chama cha kwetu lazima kiwe sauti ya wanyonge. Chama chetu lazima kiwe nguvu ya wasiokuwa na nguvu pale wanaponyanyaswa. Juzi nilikuwa Momba, nilisema unapokuwa mwenyekiti wa mkoa lazima ujiweke kwenye mazingira ya kukisemea chama chako, kukabiliana na mkuu wa mkoa, kwa sababu tukichukua nchi kama alivyokuwa anasema Isa hapa, mwenyekiti wa mkoa unapaswa wewe ndio uwe mkuu wa mkoa. Unapokuwa mwenyekiti wa wilaya, uwe na uwezo, uwe na taarifa, uwe na ujasiri wa kuwasemea watu wako, kukabiliana na mkuu wa wilaya, kwa sababu tukichukua nchi, wewe ndio uko kwenye level ya ukuu wa wilaya. Nimesikia hapa mna mkuu wa wilaya ambaye yeye anasema msitoe hata rambirambi kwenye misiba. Anasema hivyo kwa sheria gani? Na tukae tunalialia hapa, hiyo sheria inaitoa wapi? Huwezi kusimama tu mkuu wa wilaya unatoa amri tu ambazo ziko kinyume cha sheria. Nilikuwa Iringa pale na mkuu wa mkoa alikuwa anaitwa Ali Hapi. Anatoa amri tu, nikamwambia wewe ni chui wa kuchora, huwezi kunitisha, mimi siogopi chui wa kuchora. Uwezo pekee alionao mkuu wa mkoa, mimi sisemi tu wadharau, lakini wasitumie madaraka ambayo hawana. Nilisema uwezo wako wewe kama mkuu wa mkoa una uwezo wa kuniweka ndani masaa 48, basi una kingine, chui wa kuchorwa wewe. Na hiyo masaa 48 ukiniweka ndani, lazima uandike barua kwa hakimu, kwa nini umeniweka ndani. Usipofanya hivyo na kushtaki, na niliwahi kumshtaki, tukaanza kuheshimiana, akaisha, tukawa hata tulipoenda kumzika Magufuli hatutazamani, kila mtu anatembea kivyake, kwa sababu lazima uendeshe nchi kwa mujibu wa sheria. Sasa namshangaa huyu mdogo wangu Faki Lulandala, kwa sababu mimi yeye ni mwanafunzi wangu. Wakati anasoma Mkwawa na kina Lyata wale walihama, nilikuwa nawafundisha siasa. Faki Lulandala, nataka nikwambie hicho unachokifanya is too low for you. Unafanya siasa za chini sana za kuzuia wenye kumbi Tunduma eti wasiwape Chadema. Hizo ni siasa za mwenda zake na mwenda zake alienda nazo.